You got?
Alright. Barabara. Na ikiwa ni kabla hapa basi ya ma-introduction shisha. Na ikiwa hapa basi bado ni kwenye roti za mwanzo mwanzo wa sinema. Tukuja kupata hapa basi wazee fulani ambao walikuwa wanakaa kwa street moja ameiaga dunia. Na kwa hivyo hapa kulikuja kupita gaidi. Kuna mzee mmoja wanakaaga kwa street, wanaomba pesa, wanaokota chakula, wanakula. Mmoja wao ameiaga dunia, lakini kuna gaidi muuaji alipita hapa kakuja kauliza hapa basi ule mzee, what happened to a friend is dead.
He's dead.
Na wewe unakaa tu hapa uombage pesa na uombage chakula, ukule ukufe kama mwenzako. Na kuna watu wamejaza mamilioni ya pesa kwa banka, na wewe unakaa hapa ati ni kuomba. Kwa nini uombe? Uko na mikono, uko na miguu, unaomba nini? Na kuna matajiri wamejaza mapesa, matrilioni za pesa kwa banka, wanaendesha mandege na mahelikopta, na wewe unakaa hapo unangoja kukufa. Wacha ujinga mudhee. Oi. Aliambiwa wacha ujinga huyu mudhee Daniel. Mzee Daniel aliambiwa wacha ujinga. Mwenzake amekufa, wanakaga tu hapa ni kuomba, oye yae, mtu anamnunulia chakula. Lakini muuaji ni gaidi. Alipiga mtu marisasi bila sababu, akamuua. Kale kamzee kwa jina la Daniel kakaamuka. Wololo yaye ni kwenye roti za mwanzo mwanzo wa sinema. Picha limeletwa basi na Amok 3 Production Presentation. Ala, picha limeletwa na Amok 3 Presentation pamoja na wanastudio West Production VSC. Ruti ni za ma-introduction ama ukipenda zaidi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema, na uwe boli filimu warahusika pia kukuandalia kwenye horror sinema. Hebu tupate hapa basi, wakati mmoja kulikuwa na kitanzi kimekuja kuumana vibaya zaidi baina ya yule jangili kwa jina la Bill Wilson mwenye tulipata akiambia hapa basi mzee fulani kule aamuke akaue matajiri, mwanzo ati matajiri wako na pesa na yeye anakufa njaa. Alikuja kuvamiwa na kikosi cha wana FBI, wana SWAT na wana polisi, vikosi vinginezo, wana Federal Bureau of Investigation ama ukipenda wana FBI, wana SWAT ama ukipenda wana Special Weapons and Tactics. Maana ya SWAT, Special Weapons and Tactics. Wana FBI maana yake ukipenda wana Federal Bureau of Investigation. Hawa wote ni wa United States of America. Alright. Walikuingilia kwa maskani ambalo linaaminika hapa ndipo ambapo alipo hapa basi yule Bill Wilson, muuaji ambaye hapa basi anaua bila sababu ya kutosha. Na yeye mwenyewe ndiye huyu Bill Wilson. Ni mtu ambaye amekuwa akifanya mauaji, alikuwa amefanya mauaji mingi zaidi, akajificha, ikasemekana amekufa. Sasa amerudi na anaendelea kufanya mauaji. Kwa hivyo walikuingilia hapa basi bila shaka pale wana SWAT na wana FBI wakiongozwa na Agent Jones wakiwa na Agent Mordecai. Walikuingilia sasa Agent Jones wakiwa na Agent Mordecai walikuingilia. Tazama, Agent Jones na Agent Mordecai waliweza kukuingilia ara zenye hizi hapa basi, wakuwa wamejihamu design moja deadly zaidi, wakuwa wamejihamu design moja deadly zaidi. Naye Bill Williamson mwenyewe ndiye huyu amewachukulia mapositional area ni kwa msitu msitu, na nyakati ni za asubuhi asubuhi, na msimu ni msimu wa jua. Ala, cheko maneno hapa basi, wanaswatu walikuingilia design ni moja ya utaratibu zaidi, ni kukuja kukabidhi na jitu ambalo laaminika ni jitu na ambalo ni hatari kubwa zaidi, jitu ambalo limeua watu ambao zaidi ya 1,000 wakakufa wakazikwa. Jitu lenyewe ndilo hili. Bill Williamson is an ex US Special Forces Commando. Ala, but this time round amekuwa adui wa nchi yake. Wanaswat wakakuingilia kuru pando ndani, lakini kuingia kuru pando ndani kukalipuliwa. Alalalalala. Wanaswat Special Weapons and Tactics, kikosi wanapolisi watatu wa Special Weapons and Tactics tayari hapa basi wameshamalizwa. Hapa basi akina Agent Jones hawakuamini hapa arashaka pale wakiwa na Agent Mordecai. 3 down. Wanapolisi wa kikosi cha SWAT watatu tayari wameweza kuangamizwa. Agent Mordecai hakuamini na Agent Jones, huyu ndiye Agent Jones, ndio wanaongoza ile operation ya kutafuta Bill Williamson. Alafu sasa cheki pale anachomoka, anachomoka upande wa chini. Unaweza dhani ni chini na hapa basi ni shimo. Huyu ni mnyama shasha. Mwanzo nakuambia sasa unasemaga vimoda. Unasemaga vimoda, unakosea. Sasa Bill Williamson ni kimoda juu ya vimoda mbele ya vimoda shisha. Na akawacha amezimba stara kama hiyo. Sasa unaweza dhani hakuna mtu wala hakuna kitu, lakini Alichukua maposition. Wana polisi walistuka sana na wakashindwa sana, watafanya nini wala watatenda nini. Mwanzo ni kweli hawana la kufanya wala la kutenda, wenzao wameuawa na hawajampata yule gaidi. Kisha jangili mwenyewe akateremka kura upande wa chini. Je, anataka nini? Ni nini anataka? Mwanzo ulipata basi akiambia yule Danieli. Cheki, ulipata akiambia Danieli aamuke akaua matajiri. Sasa matajiri wamemfanyia nini? Akaanza kuona hapa basi venye ameua wana FBI wengi. Akacheki mavazi zake zenye alikuwa anavalia wakati wa zamani. Mwanzo sio wakati ameanza kuua. Wakati wa zamani aliua akaua akajificha. Sasa tena amerudi. Title la sinema RPD Rampage President Donna. Asante sana. Alright, hebu tupate hapa basi 3 months area. Kuna nini? Huyu jamaa alikuwa anakaa kwa msitu na ana train ulengaji shabaha, na inasemekanaga hapa basi kila kitu kina maana. Ukiona mtu akifanya kitu ana maana yake. Kwa hivyo yeye alikuwa na train star kama hii juu anataka kuua president, vice president na waziri, yani secretary of defense, anataka kuwaua. Kwa nini awaue? Kwa sababu wao ni wakubwa na yeye ni mdogo. Ameua watu wengi zaidi Bill Williamson, lakini sasa nia yake ni kuua president wa United States of America, vice president wa United States of America na secretary of defense, wote watatu awaue. Na ndio sababu amekuwa akifanya mauaji, na ndio sababu amekuwa akifanya mazoezi. Na mbali na kuwa anataka kuwaua, ameua watu wengine wengi zaidi. Na nyakati hizi ni wakati ambapo hapa basi bila shaka pale nao wana ISIS. ISIS kikosi hapa basi haramu cha kigaidi kinaendelea kufanya hapa basi mashambulizi. Hebu tukuja kupata hapa basi habari ambazo zinaletwa moja kwa moja na wana Gikuyu TV saa 1 maridadi, yani wana WK7, yani Gikuyu TV. Inasemekana kwamba na kuitiwa na ISIS wameua watu 75 wana ISIS sasa. Na wakati habari zinatangazwa kwa runinga, umcheki ndio huyu Bill Williamson anaelekea State House. Unaona? Ikasemekana wana ISIS pia wamefanya mashambulizi kule upande wa Paris. Wana ISIS pia wamefanya mashambulizi kule upande wa Boston. Hiyo sasa ni habari za jioni. Lakini sasa cheki kimoda kilikuja State House kikachukua maposition na kisha kikatoka. Unaona? Alikuja State House akatembea tembea, ilikuwa hapa basi State House watu wanaruhusiwa. State House ya United States of America wanaruhusiwa kuja kujionea michongo nini, unaweza tembea bora tu hujabeba silaha yoyote, kisha ufanya nini na kisha hapa basi uchomoke. Wakati huo hapa basi bila shaka pale wana Gikuyu TV wanaendelea kupatia na habari kuhusu venye ambavyo hapa basi mashambulizi yamefanywa. Wana ISIS wamekuwa wakifanya mashambulizi, wamehusika na vifo za watu wengi zaidi, kiasi kwamba hapa basi sasa mpaka United States of America inadai lazima iweze kwenda kura upande wa Middle East iweze kufanya mashambulizi. Ala, hiyo sasa ni kwa runinga, ni kwa habari. Lakini kando na United States of America, nini kilitendeka? Hizo ni risasi tatu. President wa United States of America, Vice President wa United States of America na Secretary of Defense wamepigwa marasasi, wameuawa. Ripoti ndizo hizo kwa runinga shasha. ATK, habari kama zinavyochipuka, habari kama zinavyochipuka. Ati nini? Wakatangaza wakasema namna gani? Sikiza mtazamaji, ai, nataka usikize dogo brother, mpenzi mtazamaji.
States is dead.
What? Bendera ikawekwa nusu.
While giving a press conference in front of the Senate, the President, Vice President, and Secretary of Defense were shot.
President, Vice President and Secretary of Defense have been assassinated. Huyu ndiye alifanya hicho kitendo. Alikuja akacheki akaona venye State House kunakaa, kisha akachukua maposition kando na State House. Na juu kulikuwa na mkutano baina ya wote watatu, akawapiga marasasi akawaangamiza.
Ndugu brother mpenzi mtazamaji, chochote ambacho waga kinaanza hapa duniani kinaanza waga hapa basi kuna mwanzilishi. Babake Bill Williamson alikuwa hapa basi na ugomvi sana na matajiri, na aliweka ile sumu kwa mtoto wake. Naona sasa huyu hapa basi Bill Williamson anakumbuka tangu utotoni wake babake aliishi kumwambia hapa basi bila shaka pale kuwa matajiri wanakaa maisha mazuri, matajiri wanaendelea kutajirika, maskini wanaendelea hapa basi bila shaka pale kufilisika. Ala, yeye alikuwa hapa basi baada ya kuacha kazi wanajeshi alikuja kufanya kazi kama mechanic, na hapo ndipo alianza kufanya mauaji. Lakini yeye ameanza movement dhidi ya power na matajiri. Ilo kama venye nimeshakufahamisha mtazamaji, kila kitu kinakuwaga na mwanzilishi. Sasa Bill Williamson kutokana na sumu yenye alipatiwa na babake, yani sumu ni ile maneno aliweza kuambiwa na babake kwamba na kueti hapa basi ni vibaya sana kukuwa na watu matajiri sana na watu wengine maskini sana. Sasa yeye Bill Williamson ameanza movement. Unaona? Ameanza movement na anaweka hapa basi maneno ya fitina hapa basi bila shaka pale kwa YouTube anajirekod, kisha anasema hapa basi matajiri wanafaa kuuawa. Unaona? Anasema ati matajiri wanafaa kuuawa. Kwa nini ati kukuwe na matajiri wanakaa maisha mazuri? Kuna mtu ako na trilioni 5 kwa bank na wewe hauna hata chakula ya kukula. Ala, kwa hivyo yeye anadai hapa basi ameanzisha movement ya maskini waue matajiri, kisha hapa basi bila shaka pale wachukue mali yao na wakae maisha mazuri. Hiyo ndio movement yenye hapa basi ameanza, na ili kuproof yeye ako kwa ile movement, ndio sababu ameua president, akaua vice president na akaua hapa basi minister ama secretary of defense, ili kuoneshana yeye ako tayari hapa basi bila shaka pale kukabidhiana na watu ambao wako in power na watu ambao ni matajiri. Ala, na anarekodi hizi vitu na anaziweka akitafuta wafuasi. Anarekodi haya maneno yote akitafuta wafuasi, anayarekodi na kisha pale kwa msitu anaendelea kujiwekea hapa basi bila shaka pale ulinzi akitumia masilaha. Mwanzo unasikia hapa basi ni mtu ambaye he's a very very high trained ex soldier. Unaona? Kwa hivyo basement zake anajiwekea ulinzi stara kama hiyo. Yeye chenye ambacho anataka ni kumaliza matajiri. Sasa mtazamaji, nikuulize, matajiri ni bidii yao ama bidii ya wazazi wao ama bidii ya mababu zao? Unaona? Badala yeye atie bidii awe tajiri, yeye anadai anataka kumaliza matajiri. Unaona? Sasa anaanza kupanga atalipua watu, unaona? Sasa akimagine ataweka kombora hapa ili mtu akikuja amlipue. Mwanzo hii ni kujikinga. Ndivyo mtu yoyote ambaye atajaribu kuja kuwahi kumtafuta hatafika kwake. Kwa hivyo aliendelea kuseti malandmine, na akiseti landmine hapa basi ana imagine venye watu wataripuka. Akiseti landmine ana imagine venye watu wataripuka. Hivi ndivyo hapa basi yeye anafanya. Hivi ndivyo ambavyo hapa basi Arachakapare yeye anafanya. Shisha cheki wololo yaye washalala, ana seti malandmine sara kama hiyo, kisha ana imagine mkikuja kumtafuta venye ambavyo mtafanyiwa.
World mourns
Turudi kwa news. Baada ya president wa United States of America kuuawa, hapa basi ilibakia ambaye alikuwaga waziri wa National Affairs, yani hapa basi Mr. Miller, yeye ndiye atakuwa president. Na akaapa wale waliohusika na hicho kitendo lazima watatafutwa.
individually on various leads and suspects.
Na kwa hivyo vikosi tofauti tofauti vikaweza kuunganishwa ili ziweze kufanya investigation, yani nani aliweza hapa basi bila shaka pale kuhusika na nani na zile vifo. Na hapo ndipo Jones wakiwa na Mordecai waliweza hapa basi kuform kikosi hichi. Ni kikosi cha wana FBI wakiungana hapa basi bila shaka pale na wana SWAT, hali kadhalika na wana US Marshal.
Overseeing this investigation. Now we all know why we're here, to find and detain the perpetrators responsible for the assassination of the president.
Now, all you guys have been asked to be on this unit because you're the best at what you do. Have patience, it's going to take time, but we are going to find whoever did this.
Now let's get to work.
Hatimaye hapa basi Agent Mordecai na Agent Jones wakiwa hapa basi na Agent Mari ambaye ni computer expert huyu sasa, wakadai ni kuanza kufanya uchunguzi.
Three.
Iliwa already president ameuawa na nchi iko na wasiwasi na serikali haingetaka kutumia wanajeshi.
Mwanzo baada ya president kuuawa, huenda wanajeshi wangetaka ku take over, na ndio sababu hapa basi hii kesi ikasemekana iwekwe mbali sana na wanajeshi. Wanajeshi wataendelea hapa basi kufanya shughuli zao na hawatahusika kwa vyovyote vile kutafuta ni nani aliyeweza kumuua president. Mwanzo venye tu ambavyo wanajeshi wanaweza tumiwa ni ku take over the government, kitu ambacho serikali ama United States of America haiwezi kataka. Kwa hivyo ikasemekana wana FBI, wana US Marshal na wana SWAT ndio watahusika kuchunguza nani aliweza kuangamiza president. Lakini mara kwa mara huyu jamaa ana record vitu, si ati anapatiana, ana record, anaweka, unaona, kisha akitaka kutoa moja anatoa za incitement. Lakini yeye ati anataka kutengeneza kikosi ambacho hapa basi bila shaka pale kitakuja kuitwa nini? Kikosi ambacho kitakuja kuitwa hapa basi bila shaka pale timu mbili. Mwanzo yeye ndiye Bili. Sasa anataka kutengeneza kikosi kitaitwa timu mbili. Iko na maana timu mbili ni kikosi ambacho sasa kitaungana na yeye, mission ikiwa ni kuangamiza matajiri. Watu washaanzisha vitu, mtu anaanzisha kanisa, watu wanaabudu Mwenyezi Mungu. Mtu anaanzisha organization kama vile Transformative Youth Watch, kikosi cha kusaidia vijana wakae maisha mazuri. Watu washaanzisha vitu mingi. Ni ukweli, unapata mtu kama DJ Afro ameanzisha Transformative Youth Watch, kitu cha kusaidia vijana. Lakini imagine ukianzisha kitu kama atima watu wavamie waue matajiri, hiyo ni nini? Watu wanasemaga ati kuna bangi, lakini hii hata imezidi bangi. Watu wanasemaga kuna kurobo, hii imezidi kurobo. Lakini hiyo ndio kitu ambayo yeye ameanzisha huyu Bill Williamson, na anatafuta watu wamuunge mkono ati iwe ni team mbili. Uniambie team mbili, team mbili, team mbili kitu gani? Team mbili, team mbili kitu gani? Na ili kuonyesha hapa basi haya yanawezekana, ameua the most powerful person in the world.
Has the ability to rule the world, create a great impact, follow in my footsteps in many ways. You will be taught that anything is possible. The truth is, that's a lie. Parents are naive. They give hope to their children because it's what they had hoped for themselves.
Yeah. Hii sasa ni kurekod na record vitu zenye zitakuwa hata hapa basi baada ya siku zijazo zitakuwa zinasomwa na wafuasi wake. Akaanza kudai ati watu wanadanganywa kuna Mungu. Yeye akadai there is no God.
Struggling to get through life, he will work into his old age, work his ass off in vain.
Akaanza kudai watu wanadanganywa ati wasome watakaa maisha mazuri. Hakuna maisha mazuri. As long as kuna matajiri watu wataendelea kuwa hapa basi bila shaka pale ma prisoners. Unaona? Sasa hii amerecord, anajionea venye mpaka yeye akimagine chenye amerecord analia. Unaona? Guy, no jalia maundu moru uguo nie kaĩ ndĩ ngoma. Na ni yeye anaongea, anarecord kisha anajionea zile mambo ambazo amerecord. Anaambia watu ati hakuna Mungu. Anaambia watu hapa basi hawafai kutawaliwa. Hawafai kuruhusu hapa basi kuwe na ati na viongozi. Watu wanafaa kujitawala yeye wao wenyewe. Na anadai matajiri wanafaa kumalizwa. Anadai mkienda kwa bank mkiiba pesa msizibebe, mteketeze ili kuoneshana hapa basi nyinyi hamtaki kutajirika, mnataka kujitawala. Sasa ati yeye anatetea freedom ya maskini. Unaona? Na akienda akiua watu, akipora pesa kwa bank, anajirekodi akiziteketeza ili aoneshe watu he is not after wealth. Yeye anataka kuua matajiri ili ati maisha iwe mzuri. Sasa uniambie hii ni bangi gani mtazamaji? Haya, aliweka masilaha standby. Bill Williamson. Cheki kwenye ambako waga nakaa. Sasa mtu anakaa kwa msitu, alafu akuambie pia wewe utafute maisha ukaage kwa msitu stare kama hii. Lakini aliendelea kujihamu na kujiandaa. Na huku akijaribu hapa basi bila shaka pale kuambia vijana waweze kuungana na yeye, akiwaelezea umuhimu wa kujitawala na umuhimu wa kumaliza matajiri na umuhimu hapa basi bila shaka pale wa watu kuhakikisha hakuna amani ili waweze kujitawala. La, sasa anaendelea kutega makombora huku akitega makombora na imagine ukikaribia kwake venye atakulipua, unaona? Ukikaribia kwake venye ambavyo atakulipua. Hivyo sasa aliseti makombora kwa lile maskani lake design kama hiyo, na kila siku anatoa mahubiri, kila siku anatoa mahubiri akitafuta wafuasi. Na mtazamaji, ningependa kukufahamisha hata vitu kama vile Al-Shabaab, vikosi kama vile ISIS na vikosi vinginezo Al-Qaeda, vikosi vinginezo vya kimagaidi zilianzishwa na watu wenye kichwa mbaya kama hawa. But Bill Williamson yeye anadai ugomvi wake ni dhidi ya viongozi na matajiri. Naona? Na wakati alimuua president wa United States of America na vice president, hali kadhalika hapa basi na minister wa defense, ilisemekana ati ni ISIS wamewaua. Unaona? ISIS took the credit. Ikasemekana ni ISIS.
The Secretary of Defense were killed, each one with a single shot. Analysis of security video footage from the plaza found no indication of shooters close by, leading authorities to believe that they are dealing with trained elite snipers.
All the registered gun owners checked out.
Unaona? Ripoti inasema kwamba na president, vice president na waziri waliweza kuuawa na ISIS ambao ni expert snipers, kwa sababu hawana ushahidi wowote wa kuonesha kwamba na kweti Bill Williamson ndiye aliweza kufanya yale mauaji, lakini Bill Williamson ndiye aliweza kufanya yale mauaji, ikasemekana ni ISIS. Unaona? Ikasemekana ni ISIS. Sasa kikosi cha wana FBI, US Marshal, hali kadhalika bishi na wana SWAT wakiongozwa hapa basi na Agent Mordecai na Agent Mali, hali kadhalika na Agent Jones. Huyu ndiye Agent Jones. Waliweza kupatana kwa ofisi. Wanashindwa. Huyu mtu mwenye aliua president, manake of course hakuua president akiwa ndani ya State House. Lazima alikuwa hapa basi nje. Ni nani? Unaona? Kwa hivyo wakaendeleza hapa basi uchunguzi. Lakini mwenye wanaendeleza kumchunguza, yeye anaendelea kujiandaa hapa basi na kutayarisha masilaha. Mwanzo he is highly trained. Apart from kuwa highly trained, he has evil mind. Unaona? Yeye ako hapa basi na evil mind. Ni mtu ambaye akili zake hapa basi ni mbaya zaidi.
Vice President and the Secretary of Defense, ISIS claims responsibility for the attack, although experts see no indication of their involvement.
ISIS sasa nao wanaendelea kujigamba, sasa tumeua ISIS. Vikosi vya kimagaidi kama vile ISIS, Al-Shabaab na wengineo wanadai wao waliweza kuhusika na kifo cha president wa United States of America, na kwa hivyo wanafurahia zaidi wakidai wao ndio waliweza kuhusika. Ala, na ma-expert akina Mordecai na Jones nao walianza kuchukua picha za watu wote wenye walihudhuria, wenye walikaribia na wenye waliingia hapa basi bila shaka pale State House. Kwa hivyo akaendelea kuchunguza. Na utaamini huyu jamaa Moda mwanzo pahali ambapo akina Mordecai wanafanya uchunguzi, yeye ako na agent wake mmoja. Mwanzo wakati alianza mahubiri dhidi ya matajiri, ameanza kupata tufuasi twenye tumejificha, twenye hatutaki kutokea. Unaona? Kwa hivyo chenye ambacho akina Mordecai wanaongea, yeye anasikiza. Na kisha akakumbuka venye wakati mmoja hapa basi bila shaka pale kabla babake hajadedi, venye babake alimpigia simu akamwambia wacha kuua watu. Hii sasa ni miaka kadha wa kadha yenye ilikuwa imepita. Alikuwa ameendelea kuua watu. Wakati mmoja babake akamwambia sitaki uendelee kufanya kitendo chenye ambacho unafanya. Mwanzo ukiendelea mimi nitajiua. Alikataa, babake akajiua. Hivyo ndivyo babake alijua. Kisha hii ni wakati mmoja sasa kuwa ameteka watu nyara. Hii ni wakati mmoja kuwa ameteka watu nyara. Alihusika na vifo za watu wengi zaidi. Yaani anauaga watu mpaka yeye mwenyewe akiimagine venye ambavyo amefanya analia. Yeye mwenyewe akiimagine venye ambavyo amefanya anadodokwa na machozi. Lakini anadai yeye anaua matajiri. Vita yake ni dhidi ya matajiri. Unaona? Na ako na informer mwenye anampatiaga information pale ambapo akina Agent Jones walipo. Waga wanabonga. Ai. Huwezi kuwa ati kuna watu, kuna street boy, kuna chokora na kuna watu wamejaza. Wewe uko na factory ya mikate. Mwingine ako na factory ya masoda. Na watu wanalala njaa huku kwa barabara, haiwezekani. Hii tumekataa. Mtu mmoja ako na shamba ekari milioni 5 na kuna mtu ambaye hana hata pahali ya kusimama. Tumekataa.
Yeah.
Yaani yeye anafanya tuhubiri kama uto tuhubiri tu ujinga. Mwanzo there is no way unaweza kuwa mvivu Atutarajia watu wengine watafanya kazi kuja kuchukua mali yao. Hapana. Lakini yeye hawaambii hivyo, hawaambii tu wanafaa kufanya kazi. Yeye anawaonyesha tu venye wao ni maskini na wanafaa hapa basi kukabiliana na matajiri. Yani he is a very very evil person. Na nataka kuanza hapa basi empire yenye inajiita hapa basi ati timu mbili.
Leading up to the assassination. I mean, it's going to take some time, but pretty soon we'll be able to identify every single person on all of these cameras. Once a person...
Hawa nao walianza kuchunguza watu wote wenye waliweza kutembea. Wakaendelea kuchunguza watu wote wenye waliweza kutembea hapa basi bila shaka pale kwa ikulu ya rais. Wakaendelea kuwachukua picha moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, stara kama hiyo shasha. Wanawachukua picha design kama hiyo. Unaona? Wanachukua moja baada wakimchunguza. Kwa hivyo waliendelea kufanya uchunguzi na kufanya uchunguzi na kufanya uchunguzi na kufanya uchunguzi na kufanya uchunguzi, wakitaka kujua watu wote wenye waliweza kuhusika hapa basi, yani wakitaka kujua watu wote wenye walitembea State House. Mwanzo hii mauaji inaonekana mwenye alifanya mauaji lazima alikuwa amekuja kutembea hapa. Mordecai na Jones wakaendelea hapa basi bila shaka pale kufanya nini? Wakaendelea kufanya uchunguzi. Lakini ndugu brother, wapenzi watazamaji, kuna jambo moja ambalo ningependa tuweze kuelewana na kusikizana na nyinyi, kwamba na kuiti mwanaume hata mugani, hata akiwa yeye ni mkali namna gani, hakosagi mwanamke. Ni kweli, hata mtu kama huyu kimoda ya aina hii ako na demu, na zaidi ya hiyo demu yake amepata ball na akapata mtoto, na mtoto ndiyo huyu. Akaruga kamuragaga wana muno rugaka. Huyu sasa ndiye atakuwa anawaua kuwaua. Mimi naua kidogo. Huyu ni kumashulia kumashulia. Nataka ni mtini awe muuaji hatari. Nataka auwe watu. Mimi kama nitakufa nikuwa nimeua watu milioni 1, yeye auwe watu milioni 10. Naanza kukafunza kuua sai sai. Mamake naye ndio huyu. Mamake ambaye ndio huyu mtoto ni kumtrain kuua. Akiwa mtoto hivi akiendelea kunyonya ataanza kuua panya. Akiwa mkubwa kidogo tumpatie paka. Akiwa mkubwa kidogo tumpatie ubwa aanze kuziua. Aende hivi tu tunamletea simba anainyonga. Kisha sasa ingie kwa msitu aanze kuangamiza binadamu. Wa! Lakini hiyo ndio nimekuambia kila mwanaume anakuaga na demu. Hata muuaji kama huyu, hata wale ambao ni hatari, hata saitani mwenyewe ako na mademu. Ni kweli? Juzi mimi nilikuwa nimeenda kwa saitani, nilikuwa nataka kufanyia watu wote wenye wameshawahi kosewa na shetani revenge. So mimi juzi nilikuwa nimetembea kwa saitani, nilikuwa nimebeba karoboshta na mahadi gurunet. Watu wote wenye wamekosewa na shetani nilikuwa nataka kwenda kuwafanyia revenge. Sasa wakati nilifika huko nikaona kumbe shetani ako na tudem. Kuona ako na tudem, nikahurumia tudem, nikatoroka. Otherwise watu ningewafanyia revenge, but nitajua venye tu nitaenda kuwafanyia revenge. Kila mtu anakuwa na tudem. Sasa huyu jamaa ako na dem, na mbali na hivyo ameshapata mtoto huyu Billy Williamson. Mbali na hivyo, kila wakati ana record incitement speeches za kuita watu wajiunge na yeye.
You're going to hear and see a lot about me in my life.
Najua maisha yake yanaweza fika mwisho anytime. Akaanza kurekodia mtoto wake. Sasa hii anaweka kamera, ana record, kisha anaweka kwa CD, ili wakati ambapo atakufa mtoto wake atakuwa anasoma zile message na awe gaidi tu kama yeye. Kumbe picha yake ilionekana. What? Bill Williamson? Na kulingana na ripoti za wana FBI, huyu jamaa aliweza kuuawa na wanajeshi wakati mmoja akuwa amefanya mashambulizi. Picha yake ikachukuliwa kokote ambako alienda, chochote chenye aliweza kufanya, picha zake zikachukuliwa kote kwenye aliweza kuingia. Ai, picha zake Bill Williamson zikachukuliwa zote na zikaweza kuwekwa hapa basi bila shaka para stara kama hiyo. Bill Williamson picha zake zote zikawekwa stara kama hiyo. Match found. Huyo mtu sasa ndio huyo. Ndio huyo sasa. Ala, wakasema lo, Bill Williamson is alive.
What is it?
Kulingana na ripoti za wanajeshi, huyu jamaa aliweza kuuawa wakati mmoja venye alikuwa anafanya mashambulizi. Is alive.
Na sasa bila hata kushinda wakiuliza, kulingana na maovu yenye huyu jamaa amewahi fanya, wakadai basi ndiye huyu. Is the one. Yeye ndiye aliweza kufanya hapa basi mauaji.
The fucking beard.
Bill Williamson ako uhai?
Yeah, well, guess what? It's making sense. I just got him. It's him.
Well, it had to be him, right? I mean, he's in D.C. the same time the president is shot.
Haven't you seen those YouTube videos and everything he's done?
Kama huyu jamaa alikuwa karibu na president wakati president aliuawa, hakuna haja kushinda tukitafuta muuaji ni nani. Kusema ni ISIS ni kujikosea. Huyu jamaa inasemekana aliuawa na wanajeshi is alive. Kwanza wakati alijua amepata hiyo information, aliwatumia email. Akawaambia we need to kill the rich. Nataka muungane na mimi tuue matajiri. Mabillionaires, magovernors, masenators, watu wote ambao ni matajiri tunafaa tuwaue. Hiyo ndio nataka kuwaita watu wote mkuje muungane na mimi tuue hawa watu wote. Na mimi nimeonyesha it is possible kwa kuua president, vice president na waziri. Nimeonyesha it is possible. So nataka muungane na mimi. Report faster faster.
Deputy Director on the phone.
Give me the deputy director of defense.
Confirmation that Bill Williamson is still alive.
Bill Williamson is still alive.
A terrorist.
Kwa hivyo
He was right here in D.C. the day the president was shot.
yeye ndiye aliua president.
Recognition program confirms it.
All right, I want you to call in all your support.
Okay. Hiyo habari isitoke kwa hiyo ofisi. Msiite wanahabari, msiite watu wengine, nataka mfanye uchunguzi. Mtafute huyo mtu na mumuue. As far as the government of United States of America is concerned, ISIS ndio waliua president. ISIS ndio waliua president. Kwa hivyo hiyo mfanye na mfanye chini ya maji. Na hakuna pahali wanajeshi watahusika. Ni US Marshal, US FBI na US SWAT. Nyinyi tu ndio mtahusika. Lakini unaona jamaa ako na informer. Ako na informer kwa ofisi. Bill Williamson ako na kamutu kanampatia habari zote zenye ambazo zinatendeka kule kwa ofisi. Ako na kamfuasi. Amepata kamfuasi na ako kamfuasi kako huku ndani. Kwa hivyo chochote ambacho hawa wanapanga yeye anaelewa. Sasa walianza kusoma hadithi yake.
I was a social worker. Dad was in the accounting firm. That's a pretty normal.
Sasa venye anasoma tunaona tu jamaa wakati mmoja basi aliweza kufanya kazi na babake akiwa kama mechanic baada tu ya kuacha kazi ya wanajeshi. Lakini wakati mmoja alihusika na kulipua basement za wanapolisi, akazilipua stara kama hiyo, watu wakawachwa wakifikiria ati ni ma ISIS. Wakati mmoja akaingia kwa street ya matajiri, akaua matajiri wengi zaidi. Wakati mmoja akaweza kupata rafiki yake ambaye alikuwa na pesa mingi zaidi, akamuua na akamfanya setup ili ionekane kama yeye ndiye amefanya mauaji. Anakuwa na nguo za chuma ambazo hapa basi ni bulletproof. Amehusika na vifo za watu wengi zaidi. Wakati mmoja alilipua gari lake nje ya station ya wanapolisi. Wakati mmoja aliweza kuwateka nyara watu. Babake akampigia simu akajaribu kumwambia asifanye mauaji wakati alikuwa na record. Lakini hakuacha kuua watu. Jambo ambalo lisababisha babake aweze kujipiga risasi, kujiua. Na yeye akalipua pahali ambapo kulikuwa na watu wengi zaidi na kisha akatoroka. Kuingia kwa msitu alifuatwa na wanajeshi na wanajeshi wakadai wameweza kumuua. Kumbe hakukufa. Sasa ndiye huyu amekuja na ameua president, vice president na secretary of defense. Swali ni je, ako wapi? Wakati wanamchunguza na yeye vile vile anawachunguza. Cheki. Wakati wanamchunguza na yeye vile vile anawachunguza. Ala, alianza kuwachunguza moja baada ya mwingine shasha. Alianza kuwachunguza moja baada ya mwingine. Na unaona haka kamdhe kanampatia information. Kanampatia information. Kwa hivyo alikuja akachunguza stori zote kuhusu Agent Mordecai na akachunguza stori zote kuhusu Agent Jones. Akapata Agent Mordecai hana bibi, walikosana bibi yake. Agent Jones ako na bibi na mtoto. Hiyo yote sasa ni Bill Williamson anachunguza. Kisha akawatumia message sasa kuhusu ni kwa nini yeye anafanya mauaji. Akawaambia alitembea gerezani akapata Africans wenye waliletwa Amerika wakiwa kama slaves, ndio wengi wako gerezani kwa uraguzi wa madawa za kulevya. Wanafanyaga uraguzi wa madawa za kulevya ili wapate pesa za haraka. Hiyo ni kunyanyaswa. Hiyo ni kunyanyaswa. Na yeye anataka aungane na watu kama hao wenye wanadhulumiwa na watu wengine ambao ni maskini, waungane, watengeneza kikosi, wamalize matajiri wote ili wapate freedom yao. Mwanzo uhuru wenye maskini hawana ni kutumiwa vibaya na matajiri, na hiyo ndio movement yeye anaanza.
They'd be killing each other just
They wouldn't. They'd be trained professionals that are just so happen to be also teachers. But
Sasa hii ni email amewatumia live, hajifichi. Na ndio nilikuambia huyu jamaa ni kimoda, ndugu brother mpenzi mtazamaji, huyu jamaa ni kimoda. Mwanzo aliwatumia email live, Akawaambia ni kwa nini. Na mbali na hivyo anawaalika ati wajiunge na yeye. Cheki, wana SWAT, FBI na US Marshal, anawaalika eti wakuje wajiunge na yeye ili wafanye hii mambo. Operation maliza matajiri bakisha maskini.
Kilograms of cocaine in their pockets. Half of the prisoners are in jail for drug possession, and more than half of them are black. Why does this absurd situation not get changed?
Yeah, wengi huyu jamaa anasema hawa watu walipatwa na madawa. Kija huyu karaguruka. Lakini yeye anadai wengi kati ya hao watu ni ma Black Americans. Hawa watu wenye ambao wako gerezani kwa uraguzi wa madawa za kulevya. Hiyo ni sasa yeye anasema ati ni kuonewa kwa sababu wao wanafanyaga uraguzi wa madawa za kulevya wakitafuta utajiri, watoshane hapa basi na wale matajiri ambao kwa ara zenye wizi. Unaona? Sasa lile jambo lilimuudhi sana hapa basi bila shaka pale Jones. Mwanzo Jones anashindwa, umepatikana na madawa za kulevya, umewekwa ndani. Makosa ya wanapolisi ni nini? Unaona? Sasa chenye ambacho Bill Williamson anajaribu ni kuincite watu. Akadai ati mpaka mablacks huwaga wanapigwa sana na wanapolisi wakikamatwa, na akaweka video moja kati ya venye mablacks wanafanyiagwa wakikamatwa na wanapolisi, wanapolisi wapepeta. Kwa hivyo huyu ni jamaa ambaye ni hatari sana mbele, analeta incitement. Na incitement yenye anataka ni maskini wachukia matajiri. Na hiyo vile vile italeta laziness. Jua utakuwa mlezi alafu unasema unachukia matajiri. But yeye hataki kupatia watu hiyo idea. Yeye anataka kuonesha watu ambao ni maskini kwamba na kweti hapa basi wanafaa kuangamiza matajiri na kuchukua vitu zao. Tena akaweka mavideo akadai hapa basi United States of America inaenda Asia, inahusika na vifo za watu wengi zaidi, ikiwaita materrorist. Lakini huyu jamaa akasema yenyewe ni materrorist. Lakini yeye kwa video yake anasema hawa materrorist wako kwa nchi zao. Kwa nini United States of America inaenda kwa nchi zingine kupeleka kierere yake? Na ndio sababu yeye anataka kuvamia watu. Unaona? Anadai ati United States of America inaenda nchi zingine inaharibu mpaka masilaha zake kama venye ilifanya ati Korea. Yeye ako na machungu na hiyo. Kwa nini United States of America itoke hapa na kuna watu wanahitaji usaidizi, kuna watu wanakosa chakula, kuna watu ambao wana pahali makukaa. Mbona United States badala ya kwanza iwasaidie, eti inatoka hapa inaenda kuvamia nchi zingine, inaenda kudisarm nchi zingine, inaenda nchi zingine kushambulia materrorist, na ilhali Amerika kwenyewe kuna shida. Na ni kwa sababu kama hizo, yeye kama kiongozi wa maskini anataka kuangamiza matajiri wote. Juu ati matajiri wote wakiuawa, hata maskini wenye wako Amerika watasikizana na materrorist waambiane hakuna haja ya vita, tukaeni kibaburu. Naona hiyo ndio sasa ati mission yake. Anawatumia video, email za kuonesha mission yake ni nini. Sasa mpaka Jones akasema hilo ni ngoma. Huyu ni mtu amekuja kuconfuse watu bana. But he's against all the rich people. Naelewa United States of America watu wengi sana ni matajiri. Naona watu wengi sana ni matajiri. Sasa uniambie hapa basi ati yeye ako against matajiri. Na anapatiana masababu mingi zaidi.
So let's go kill the fucking idiot.
Mpaka Jones akadai hapa basi tumeshajua ISIS hawakuhusika na kifo cha president. Tunafaa tuue huyu mtu. Lakini watamuua namna gani? Kuua huyu mtu itakuwa kibarua. Kumuua huyu mtu mwanzo nakuambia kitakuwa kibarua, na ni kibarua na ambacho hapa basi ni kibarua kingumu zaidi. Itakuwa kibarua kingumu zaidi. Alright. Sasa ni waanze kutafuta location. Wamejua Bill Williamson ndiye muuaji. Sasa ni waanze kutafuta anakaaga wapi.
If he's been gone this long, he's been hiding the whole time.
Na wakadai huyu jamaa kwa hiyo miaka yote basi alikuwa amejificha, lazima amejihamu. Kisha akatembea tena na aka make sure kamera zimemrecord. Akatembea State House. Hii ni kuoneshana hata yule president mwenye amekuja atamuua tena. Cheki. Jamani, Kevoda alitembea tena State House kisha akawatumia ile video. Hii ni kuonyesha sasa yule president mwingine amekuja pia atakuja amuue. Mwanzo hiyo ndio mission yake. Ai, enyewe huyu jamani Kemoda chasha. Lakini kuna mtu anampatia information. Kwa hivyo waliambiana na yule mtu hapa basi amempatia information, waharibu data yote. Uchunguzi wote wenye hapa basi hawa wana polisi wamechunguza iweze kuharibiwa na virus. Kisha Ejeni Morika alikuja kuulizwa na wanahabari.
Wamefikisha wapi uchunguzi?
American people deserve to know.
Tunataka kujua hapa basi mumefikisha wapi, lakini adai no comment. Sina comment. Mpaka mwanahabari akaripoti akadai hapa basi huyu ndiye kiongozi wa kuchunguza nani kuwa president, but jibu lake ni no comment. Ala!
That was Agent Mordecai, leading the investigation of the death of our political leaders. Silence.
Silence. Hasemi chochote. Hajasema chochote. Jamaa wetu naye ndiye huyu. Nilikuambia Rich anakuwa ni kemoda. Rich anakuwa ni gaidi. Rich anakuwa ni muuaji. Rich anakuwa ameanza movement against the wealth, the rich and power. Yeye hataki kusikia viongozi. Hataki kusikia ma CEO, ma director, ati president, vice president, nini, hataki kusikia hao viongozi. Na hataki kusikia matajiri. Na anaua watu vyenye ambavyo anataka. Na chenye ambacho anataka zaidi ni wafuasi. Mwanzo amefungua mpaka website yake yenye anaita Team Mbili Kill the Rich. Amefungua website. Rich anakuwa hayo yote anafanya, ako na demu. Na ndio unasikiaga dawa ya mwanaume yoyote hata nani ni mwanamke. Mwanzo hata uwe na nguvu gani, hata uwe ni terrorist aina gani, hata uwe ni jangili aina gani, at the end of the day utahitaji mwanamke. Ala, basi hawa waliendelea kumfanya uchunguzi mwanzo. Sasa wanataka kujua huyu gadhee ako wapi, lakini kidogo virus ikatumwa. Chochote na information zote zenye walikuwa nazo zikakuliwa na virus, na hii kazi imefanywa na mfuasi wake Bill Williamson ambaye ako kwa hii ofisi. It was an inside job. Ripoti zote zenye wako nazo, habari zote zenye wako nazo, uchunguzi wote wenye wako nao, video zote zenye walikuwa wameweka, zote zikakuliwa na virus. Mpaka Jones akasema mudu no mwaka hoyaga ngoma. Huyu mtu lazima wako na uhusiano na saitani. Hakuna anawezaje tuma virus kuje kule vitu kwa ofisi zetu? Agent Mordecai haamini. Agent Mordecai haamini. Jamaa alikuwa amewatumia video mpaka akitembea hapa basi mara ingine huku hapa bila shaka pale upande wa White House, State House, United States of America, lakini zote zimekuwa deleted. Kumetumwa virus kwa kompyuta zao ikakula kila kitu. Agent Jones hakuamini. Ai, hapa nipo Agent Jones alidai kwa hapa basi kweli kabisa wanadili na Kemoda. Hapa nipo Agent Jones alidai ni kweli kabisa kabisa hapa basi mwenye ambaye wanadili na yeye wanafaa wafikirie, na kabla wajafikiria wafikirie tena. Ai, Agent Mordecai, huyu jamaa anawezaje kutuenjoy sara kama hiyo? Tuko na information ya kutosha. Sasa tena kila kitu imekuwa deleted, imekuliwa na virus. Hata wataambia hapa basi mkuu wana polisi namna gani? Everything is gone. Ni ugoma. Wakadai huu sasa, huu ni usaitani hii. Hii lazima ni usaitani. Sasa hiyo jamaa ako na demu yake tu anasherehekea. Okay, waru my dear. Arume ndiraronda kurunda. Nimeangusha prezo, nikaangusha makamu, mkuu wa wanajeshi, yani waziri wa usalama. Mimi ndiye mwanaume. Manza kama na kweli wewe ndiye mwanaume, wengine ni tubu. Kama unaweza angusha wanaume wa juu namna hiyo. Mimi ni dume kawagithaka. Kawagithaka. Akisi ninakupenda. Sina kuna kupenda venye unaangusha wanaume. Eni. Kawagithaka na we. Mi wanaume naangusha kuangusha. Sicheki na wao. Na hata huyu mwenye amechaguliwa lazima nikuta niangushe. Gai. Si tunafanya nikupende zaidi. Mpaka mwenye amechaguliwa Eni. Hata mwenye kwa saa hii na plan venye nitaangusha. Lazima kukae bila prezo. Kuna kaa bila prezo, ukichaguliwa na kuua. Sasa ukisikia utachaguliwa unakataa. Sasa kutakuwa hakuna president. Mimi ni ngoli, mimi ni noma.